Mtu asiniulize hii kabuti kwani nakuanga na moja hii na ile sweta ya MP wa Tigania ni za politics, na mtu asiulize. Sisi wa Meru tunakuanga na nguo moja ya kufanya kazi. Sasa niko kazini na hii ndio kazi yangu. Sasa nataka kupeana historia ya kisiasa kidogo ya Tharaka Nithi. Unajua wengi ni vijana barubaru hawajajua hii siasa ya Tharaka Nithi imetoka wapi. Tangu wakati Mwai Kibaki alitangaza chama chake cha DP na akakuwa yeye ndiye anawania kiti cha urais. Nakumbuka alikaa hata amewahi tembea Tharaka Nithi, na sidhani kama kuna mtu mwingine amewahi tembea Tharaka Nithi kama rais wa Kenya mstaafu Mwai Kibaki. Tharaka Nithi, jina Tharaka Nithi haikuwa Tharaka Nithi, ilitoka sababu ya zilikuwa constituency mbili, ilikuwa Meru South. Meru South ilikuwa na Nithi constituency na Tharaka constituency. Tharaka constituency ilikuwa imeshika kutoka Chuka kwenda mpaka Mitungugu. Pande ile ingine tuko na Nithi. Nithi ilikuwa imetoka ni Chuka yote na constituency inaitwa Mara, zilikuwa zimeshikana mpaka pale bali wanaitwa Mutonga. Hiyo ndio ilikuwa inaitwa Nithi constituency. Nakumbuka tumechagua Kibaki for long time watu ya Tharaka Nithi, na tumesimama na Kibaki sana, Emilio Stanley the former president mstaafu. Tumekuja 2007 tumesimama na Kibaki. Sikusikia Mkikuyu yote ana complain anasema watu ya Tharaka Nithi wamefanya makosa, wanachagua Kibaki, wangechagua Moi, wangechagua Raila ama wangechagua fulani. Walisema sisi watu ya Tharaka Nithi ni watu wazuri sana, tunafanya vizuri na kula yetu ndio inapitisha Rais Mwai Kibaki. 2007 akapita. Mpaka Ruto alisimama Bomas of Kenya akauliza kwani kule ya Tharaka Nithi ni ngapi? Hii inatangazwa mtu anapita na milioni 1. Tukamwambia tuko wengi hivyo unaona. Na tukamwambia sisi ndio kusema sisi ni stronghold. Haya, tukatoka hapo tukakuja ndio sisi hawa 2013. Hawa wangwana wakiwa wamekaa Bomas of Kenya 2013, zikishuka zikishuka. Moja nilisikia moja amesema kule ya Tharaka Nithi bado haijafika na ndio tunangoja, na kula ya Meru bado ndio tunangoja, na kula ya Embu, sehemu za Embu bado, na kule ya Kirinyaga bado haijafika. Wakati kule ya Tharaka Nithi iliingia Bomas of Kenya, Uhuru akatangazwa mshindi. Hata hatukungojea kula ingine. Ikaleta shida hivyo, Tharaka Nithi imeibwa, Tharaka Nithi imeibwa. Sijui kama mlipika, nyinyi ndio mtatuambia ukweli. Iko na uwezekano pengine mlipika, lakini sisi tunajua kula zetu ziko hivyo. Na sisi tuko na kula mingi sana sababu sisi ndio tunapitishanga kiongozi hii Kenya. Watu ya Tharaka Nithi, we are the stronghold. Na si ati ni kujigamba na si kulinga, hivyo ndivyo tuko na tutaishi hivyo na hakuna siku tutabadilika. Sasa ndio sisi yao 2017 tukachagua tena tukapitisha Uhuru na Deputy Ruto. Ndio sisi yao ikarudiwa. Maraga naye akasema katambe katambe, karudi mashinani, tukarudisha tena Uhuru na nani Raila akasema vita ya Tharaka Nithi hataki, hata hataki kusimama sababu anajua tu Uhuru atapita. Sasa unajua nashangaanga saa zingine Wakikuyu tumemfanyia hiyo yote. Wakikuyu sisi tumemshika mkono. Tumetoka na nyinyi mbali since 1997 tuko na nyinyi Kibaki. 2002 tuko na nyinyi Kibaki. 2007 tuko na nyinyi Kibaki. 2013 tuko na nyinyi Uhuru. 2017 first round tuko na nyinyi Uhuru. 2017 second round tuko na nyinyi Uhuru. Lakini saa hii tunasema ati tutoanishwe kidogo tu kwa ile kazi tumefanya. Wacha kuangalia ile population iko Tharaka Nithi. Ile kazi kidogo tu tumefanya ya kumpitishia president mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, mpaka mkakuwa viongozi, mkatawala hii Kenya miaka na miaka. Kwani unacheza na kutawala Kenya miaka 20 kabila moja. Unaona kama ni mchezo? Alafu sisi tunamwambia tu kwa hiyo kidogo tu tumefanya, na nyinyi fanyeni asanti, Hii pesa tusoshanishwe, hii formula itakuwa inahesabu kama kuna pesa ingine excess unataka, tutakuhesabia juu. Alafu nyinyi mnasema ati mmedhulumiwa watu ya Mount Kenya. Mount Kenya ni Tharaka Nithi, Kirinyaga, Meru na Nyeri. Na Nyeri pande ingine iko Aberdares. Hapo tunajua sana. Sasa watu ya Kiambu na watu ya Murang'a, narudia tena kama venye nilisema, nyinyi ni watu ya Central, nyinyi si watu ya Mount Kenya. Mlima yenu sijui ni gani. Huku mnakujaga kuomba. Watu ya Nyandarua, nyinyi ni watu ya Aberdare. Na watu ya Nakuru County, nyinyi ni watu ya Rift Valley. Tafadhali. Pesa itoshane. Sisi hatutaki maneno mingi. Nimulete pesa kwetu watu ya Tharaka Nithi. Sisi hakuna siku tunataka share yetu ati niko na watoto ati unajua saa zingine nashagaga. Baba akiwa na watoto 10, Wanga anasema ile mtoto mkubwa ako na watoto 5, sasa ulizaa watoto 5, nitakupea shamba eka 3, na wewe umezaa mtoto mmoja, nitakupea eka shamba moja. Mali inagawanywa venye hiko. Niko baba anahesabu watoto wake, si watoto wa watoto yake. Anahesabu watoto yake. Na anahesabu familia ya kijana yake ya kwanza ni ya watu 10, ya pili ni watu 5. Anahesabu niko na watoto wawili. Na hao watoto wawili niko na shamba eka 10. Nitagawanya eka 5 5 ama nigawanye eka 3 3. Hizi zingine 4, 2 ni ya mama, 2 ni ya wasichana, 2 ni ya huyu. Kwa hivyo my fellow friends, Moses Kuria, Rigathi Gachagua, mtu mwenye anaitwa Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, sisi tunasema muache hiyo maneno, pesa itoshane, muachilie pesa ifike Tharaka Nithi. Nyinyi kama mnataka pesa ingine excess, tutahesabu na hiyo formula. Population yako useme sasa ile pesa mlilipea haitoshi. Sasa wacha tuitengeneze na population after kutoshanishwa pesa, share ingine inatoka itoke kama hii kwanza imetoshana. Hakuna wa mgongo na watumbo raundi. Venye mlikuwa mnapika kule ya Tharaka Nithi, venye mlikuja mkaipika ikifika Bomas of Kenya ikakuwa ni milioni 3. Sasa ndivyo nataka tupike hii pesa ya Tharaka Nithi 3.45 billion. Ikifika Tharaka Nithi ikuwe ni 6 billion. Hakuna cha mchezo hapa. Na hiyo tumemaliza. Na hata Senate ikirudi tena, naomba Kipchumba Murkomen, naomba mtu anaitwa Kindiki, watu ya ODM wote tushikane mkono. Pesa lazima itoshane. Wametuzoea. Asanteni sana.